Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Polisi hapo Uingereza waanza uchunguzi wa vifo vya watu 39 waliokutwa ndani ya kontena lililokuwa nyuma ya lori. Rais Putin wa Urusi asema biashara na Afrika yaweza kuongezeka maradufu katika kipindi cha miaka 4 hadi 5 ijayo. Mahakama ya rufaa nchini Tanzania leo yathibitisha umri wa kuolewa kwa mabinti nchini humo ni kuanzia miaka 18. Jinsia zote zalindwa.
Hukumu hii ya leo haitakwenda kumlinda tu mtoto wa kike, itakwenda kulinda mtoto wa kike na wa kiume, pamoja na kwamba ubaguzi uliokuwepo ulikuwa kwa mtoto wa kike.
Na katika michezo usiku huu, bado mechi za klabu bingwa barani Ulaya zinaendelea. Na mabingwa watetezi Liverpool wako Ubelgiji kukabiliana na timu ya Mbwana Samatta ya Genk. Mo Salah yuko kwenye kikosi baada ya kupona jeraha.
Kabisa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Uchunguzi wa polisi umeanza hapo Uingereza baada ya watu 39 kupatikana wakiwa wamekufa ndani ya lori hapa London. Dereva wa lori hilo linaloaminika kutoka Bulgaria amekamatwa. Mwandishi wetu Mariam Omar yuko katika eneo la Essex na tunaungana naye hivi sasa. Mariam, karibu sana. Hebu tuambie nini hasa kinaendelea mpaka sasa, taarifa zipi mmepata?
Labda tukitoa tu taarifa za hivi punde ni kwamba kama unavyoona bado polisi wameweka vizuizi na kuna polisi wengi sana hapa, lakini hapo awali lori ambalo lilikuwa na watu hao lilikuwa ndani ya hicho kizuizi, lakini saa kama 2 hivi lori limeweza kuondolewa ili wende wakafanye uchunguzi zaidi kuhusu miili hii, kwa sababu hadi sasa haijajulikana kwamba hawa watu wametoka wapi na ni kina nani, lakini idadi kama mlivyosema ni watu 39. Na dereva wa lori hilo, kijana wa umri wa miaka 25, tayari amekamatwa kwa kushukiwa kwa mauaji. Lakini hapo awali mkuu wa polisi alizungumza na sisi na kutueleza kwamba shughuli hii itachukua muda sana kwa sababu ni shughuli nyeti na itataka ushirikiano wa makundi mengi ya uchunguzi. Na wakati huo tukiangalia suala hili ambalo limewashika wengi la watu kutaka kuhamia mataifa ya Ulaya, utakuta kwamba Libya kuna watu wengi sana wamekwama pale kutokana na kushindwa kuingia hapa Ulaya ama vile vile kurudi nyumbani, na wamekuwa katika mateso. Kuna wengine wamekuwa katika kambi ambazo zimeweza kupigwa mabomu na kulipuka. Hapo awali niliweza kuandaa taarifa hii kutoka Libya kuangalia watu wanateseka vipi. Ulikuwa usiku wa kutisha Tripoli, kuokota maiti za waathirika kwa shambulio kwa makombora katika kizuizi kinachosimamiwa na Libya katika mtaa wa Tajura. Huu ndio wakati kombora lilipiga, mamia walikuwa wanazuiliwa ndani. Tulikutana na baadhi yao kabla ya shambulio na tulikuwa tumeingia kizuizini mwezi Aprili. Ghasia zilikuwa zinazidi na wengi tayari walikuwa wanaishi kwa uoga.
Kila siku tunasikia milio ya risasi, kila wakati, kila siku.
Baada ya shambulio, mamia walionusurika walitoroka kambi hiyo na kupelekwa katika kambi ya muda inayosimamiwa na shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Miezi mitatu baadaye bado wapo hapa. Gafar mwenye umri wa miaka 10 bado anakumbuka aloshuhudia. Aliokolewa kutoka vifusi na baba yake Rashid.
I grab him up, put him here on my shoulder.
Nilimvuta juu nikamweka begani, lakini nikiangalia chini nilikuwa nimezingirwa na maiti.
I bring him out. But when I'm marching at the ground, I match dead people, just body, dead people.
Miili ya waliofariki dunia na marafiki zangu wote, kwa sababu sote tulikuwa eneo moja.
And they are all my friends because we together.
Kwa hivyo tunahitaji usaidizi, tunahitaji kuondoka Libya kwa sababu tunayoyasikia na kuyaona kila siku sio sawa.
We are all together with them. So please, we need help. We need to leave Libya because every day what we hear, what we see.
Tunasikia mashambulio kutoka kila mahala.
Baadhi wamepoteza ndugu kama vile Baradie ambaye amesema kaka yake wa kambo Mohamed alinusurika mauaji ya halaiki mjini Darfur, lakini hakuponea mauaji ya Tajura.
I never found his head, but I found his body, and I knew him because there is many marks.
Sikupata kichwa chake, lakini mwili niliupata na nikamtambua kwa sababu namjua ndugu yangu.
I know him, my brother, and even the clothes which he used in that was my clothes before.
Hata nguo alizokuwa amevaa ni mimi niliyempa. Kwa hivyo nilijua ni kaka yangu.
That is what I know that he is my step.
Umoja wa Mataifa unasema kambi hii tayari imejaa kupita kiasi na suluhu ni kwa manusura kuishi nje ya kambi kwa hiari yao, ambapo watapata usaidizi lakini bila ulinzi. Wanasema wametaabika sana na vya kutosha na wanahitaji kusafirishwa mahala salama Ulaya. Mwanamke huyo kutoka Somalia alitulilia tumsaidie.
Waxay naga gaarsiinaya inay saacidaan meeshan sina wala saari lahayn Liibiya, inay wax noo qabtay maadaama hadda qaraxna soo gaarnahay beledkiina oo qarax aan kasoo tagnay dhibaato tukale Liibiya aan kula kulannay haddaan Soomaalinahay.
Nataka muwaambie watusaidie kutoka hapa Libya. Tumenusurika shambulio. Tumetoroka nchi yetu kwa sababu ya vita. Na sasa tunakumbana na hali hiyo hiyo hapa Libya.
Kwa wengine kambini, hatimaye kuna matumaini. Ni wakati wa kuagana. Sio Ulaya wanakoelekezwa, bali wanakwenda Rwanda ambayo imekubali kuwachukua 500 ya wale walioathirika zaidi. Kulingana na Umoja wa Mataifa, wakimbizi 3500 bado wamekwama nchini Libya na kuna hatari kubwa ya yaliyotokea Tajoura kutokea tena.
Huyo basi alikuwa ni Mariam Omar katika eneo la Essex hapo Uingereza akituletea taarifa hiyo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Trump ameamuru kuondolewa kwa vikwazo vyote vya Marekani vilivyowekewa Uturuki kutokana na mashambulio ya Uturuki dhidi ya Wakurdi nchini Syria. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, Bwana Trump alisema Uturuki ilimhakikishia kuwa inasimamisha mashambulio yake huko na kuufanya usimamishaji huo kuwa wa kudumu. Kampuni ya ndege za Boeing imetangaza kuanguka sana kwa faida kwani utendaji wake wa kibiashara umedhoofishwa na ajali mbili za ndege zake. Mapato yake katika kipindi cha tatu cha mwaka huu yalikuwa chini kwa asilimia 20 kuliko ilivyokuwa mwaka uliotangulia na vipimo vya faida nusu vilipungua. Ajali zote mbili nchini Indonesia na Ethiopia zilihusisha ndege aina ya Boeing 737 Max. Tanzania inazindua mtihani wa kimataifa wa ustadi wa lugha ya Kiswahili ambayo inazungumzwa sana Afrika Mashariki na Kati pamoja na kusini mwa Afrika. Mtihani unaotolewa na Taasisi ya Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utatayarishwa kama ile mitihani ya majaribio ya ustadi wa lugha ya Kiingereza, Kihispania, Kiarabu na lugha nyingine za kimataifa. Tanzania inafikiriwa kuwa kituo cha ufasaha wa Kiswahili na mtihani huo mpya unalenga kuhifadhi viwango vya juu na uhalisi wa lugha. Katika mkutano wake wa kwanza kati ya Afrika na Urusi, Rais Vladimir Putin anasema biashara inaweza kuwa maradufu katika miaka 4 hadi 5 ijayo. Urusi kwa sasa inasafirisha bidhaa za vyakula zenye thamani ya dola bilioni 25 na silaha zenye thamani ya dola bilioni 15 Afrika. Moscow imekuwa ikijaribu kuimarisha tena ushawishi wake barani Afrika ambao ulififia tangu vita baridi na sasa inajiuza yenyewe kama mdau wa muda mrefu wa kutegemea mbadala wa China. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Kwanza ilikuwa Ulaya, kisha China, sasa ni Urusi. Huu ni mkutano wa kwanza kabisa kihistoria baina ya Urusi na Afrika. Na hapa Urusi inajaribu kujitutumua kupambana kiuchumi na wababe kama China, Ulaya na Marekani. Na kwa siku mbili kuanzia leo, viongozi wa Kiafrika na wajumbe wapatao 3,000 watakuwa hapa eneo la hoteli ya kifahari Black Sea Sochi kujaribu namna ya kuendeleza na kuingia ubia kwenye miradi mikubwa ikiwemo ya teknolojia ya nyuklia hadi uchimbaji wa madini.
У нас на марше крупные.
Tuna miradi mikubwa ambayo iko tayari, ambayo wote tumekubaliana, ikiwemo kituo cha nguvu za nyuklia, ukanda wa viwanda nchini Misri, na tunafanya kazi pamoja vizuri katika maeneo haya. Na hapa nazungumzia uwekezaji wa dola milioni 190 katika maendeleo ya miundombinu na kuvutia faida ya hadi dola bilioni 7.
Matumaini ya Rais Putin katika mkutano huu ni kurejesha tena ushawishi na udhibiti wake barani Afrika uliokuwepo mwanzoni mwa miaka 1990. Na viongozi wa Afrika wanaoshiriki mkutanoni hapa hawakusita kuzungumzia matarajio yao kushirikiana na Urusi.
فيما يخص المنطقة الصناعية لروسيا، أننا مهتمون بسرعة انتهاء من الإجراءات
Kuhusu ukanda wa viwanda, tuko makini kuharakisha mchakato wa mradi huu katika eneo la Suez Canal. Pia tungependa kupata suluhisho la masuala ambayo yanahusu mradi huu ili makampuni ya Urusi na biashara yaweze kuja, yasajiliwe na kuanza kufanya kazi.
En effet, la Russie fournit à la République centrafricaine une aide énorme.
Tunaamini wadau wetu wa Urusi pia watatoa silaha zaidi, magari ya beraya na mengine ya kijeshi ya kubeba askari, makombora na silaha nyingine zitakazoweza kuimarisha nguvu ya vikosi vya ulinzi na usalama.
Ingawa haina fedha nyingi za ufadhili ikilinganishwa na Beijing, Urusi imeanza kuotesha mizizi kwenye mauzo ya silaha na nafaka. Tayari imezifutia nchi za Afrika deni lenye thamani ya dola bilioni 20 mpaka sasa kama kianzio. Na sasa Urusi iko makini kutawanya uwekezaji wake barani Afrika. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi wa hapo Uingereza wanaochunguza vifo vya watu 39 waliokutwa kwenye kontena lililokuwa nyuma ya lori wanasema kuwa ilifika kwenye bandari ya mashariki mwa London. Dereva mmoja mwenye umri wa miaka 25 kutoka Ireland Kaskazini ametiwa mbaroni. Rais Putin leo amewakaribisha zaidi ya wakuu 47 wa nchi za Kiafrika kwenye mkutano mmoja mkubwa wa siku mbili unaokusudia kuimarisha uhusiano na kusaini mikataba ya biashara ambayo ingeweza kuwa na matokeo muhimu duniani. Mahakama ya rufaa nchini Tanzania imethibitisha uamuzi wa mahakama kuu nchini humo kwamba umri wa chini wa msichana kuolewa ni miaka 18. Mwezi Septemba 2017, mahakama kuu ilitengua vifungu vya sheria ya ndoa na kuongeza umri wa msichana kuolewa kutoka miaka 15 hadi 18. Mwandishi wetu Sammy Awami anasimulia.
Wanapongezana kwa ushindi wa hoja, lakini kinara wa kesi hii anasema ushindi huu si wao.
Kwa sababu hukumu hii ya leo haitakwenda kumlinda tu mtoto wa kike, itakwenda kulinda mtoto wa kike na wa kiume, pamoja na kwamba ubaguzi uliokuwepo ulikuwa kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu kwa kweli ni ushindi mzito kwa msichana wa Tanzania. Wasichana wa Tanzania leo wamepata haki yao inapokuja kwenye masuala ya ulinzi, inapokuja masuala mazima ya wao kuolewa wakiwa wadogo.
Uamuzi wa mahakama ya rufaa umeidhinisha hukumu iliyotolewa miaka miwili iliyopita ambapo mahakama kuu ilibatilisha vifungu vya sheria ya ndoa. Lakini mwanasheria mkuu wa serikali alikata rufaa kupinga uamuzi wa mahakama kuu. Hukumu hii ya leo maana yake ni kwamba kuanzia sasa ni kosa la jinai kumwoa au kumwoza msichana aliye chini ya miaka 18. Ahueni kubwa kwa watoto wa kike. Kwa mujibu wa shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, zaidi ya asilimia 30 ya wasichana nchini Tanzania wamekuwa wakiolewa chini ya umri wa miaka 18. Hadi hii leo hawakuwa na ulinzi wa kisheria. Sheria ya ndoa ya Tanzania iliruhusu wasichana kuolewa wakiwa hata na miaka 15, wakipata baraka tu za wazazi, na hata miaka 14 ikiwa mahakama ikiridhia. Lakini mahakama ya rufaa leo hii imesema sheria hiyo ilikuwa ni ya kibaguzi, kinyume cha katiba, na kwamba imekuwa ikiminya haki za wasichana nchini Tanzania. Sammy Awami, BBC.
Namna sasa tuzungumze na Jebra Kambole, wakili ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa katika shauri hili, ambapo yuko katika studio zetu za Dar es Salaam. Utamwona hapo. Karibu sana Jebra, bila shaka unatabasamu, umefurahi kwa uamuzi huo, lakini kwa nini imechukua muda mrefu kiasi hicho kuona kwamba umri wa miaka 18 ndio unafaa binti kuolewa?
Ilikuwa ni muda mwafaka nadhani, kwa sababu juhudi nyingi zilikuwa zikifanyika toka miaka ya nyuma kuanzia mwaka 1994, lakini nadhani sijui ni Mungu au ni kitu gani, lakini ulikuwa ni muda mwafaka sasa kwa mahakama kuanza kusikiliza hoja za msingi juu ya haki za watoto wa kike Tanzania.
Kwa hiyo sasa sheria hii inaanza kutumika mara moja, sio?
Kwa mujibu wa maamuzi ya leo ya mahakama rufaa, mahakama rufaa leo haijatoa muda wa serikali kufanya marekebisho wala kufanya lolote, lakini imeelekeza kwamba ifate maamuzi ambayo yalielekezwa na mahakama kuu, ambao mahakama kuu Mwezi Julai mwaka 1960, mwaka 2016 ilielekeza kwamba mabadiliko ya serikali ipeleke mapendekezo bungeni ili bunge lifanye marekebisho hayo. Kwa hiyo ni wakati sasa serikali kupeleka mapendekezo yao bungeni yafanye marekebisho, lakini mahakama ya rufaa imeamua kwamba kifungu cha 13 na 17 ni vifungu batili kwa sababu ni vya kibaguzi na vileti usawa mbele ya jamii kwa watoto wa kike na watoto wa kiume.
Jebra, tukizungumzia ndoa za kiutamaduni na za kidini, hapa si itakuwa imefunika sheria hizo, sio?
Sheria ya ndoa kifungu cha 13 na 17 ambavyo vilikuwa vikiruhusu ndoa za utotoni, lakini pia sheria ya usimamizi wa sheria mbalimbali wanasema Judicature and Application Laws Act kifungu cha 11 kinaelekeza kwamba masuala yote ambayo yameainishwa kwenye sheria ya ndoa lazima yafuatwe hayo. Kwa hiyo huwezi ukawa una dini yako au una mila zako, unataka kufunga dini yako au mila zako ziende kinyume na sheria za ndoa. Kwa hiyo kuanzia sasa umri wa mtoto ni miaka 18. Kwa hiyo masharti ambayo yameelekezwa na sheria kwamba umri ni miaka 18 na lazima aamue mwenyewe kwa hiari yake. Kwa hiyo hakuna ndoa nyingine itakayokuwa ni halali.
Kwa kifupi tu.
Mnaweza mkaendelea na utamaduni wenu mwingine, mnaweza mkaendelea na utamaduni mwingine namna ya kusherehekea au vitu vingine, lakini msingi wa sheria ni huo kwa sasa.
Naam, kwa kifupi tu. Naam, kwa kifupi tu, kwa sekunde kama mbili tu, watakaokiuka adhabu yao ni nini?
Kimsingi sheria imekuwa na adhabu ya zamani kidogo kwa kuonyesha kifungo cha mwaka mmoja au faini ambayo ilikuwa ni ndogo sana, lakini kwa sasa kwa mabadiliko haya tunategemea kwamba bunge litaongeza adhabu kuwa kubwa zaidi, lakini pia faini itakuwa ni kubwa zaidi.
Shukran sana. Ni Jebra Kambole huyo wakili ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa katika shauri hili akiwa jijini Dar es Salaam. Leo hii watu wa Botswana wamekuwa wakipiga kura katika uchaguzi mkuu unaotabiriwa kuwa matokeo hayatopishana sana. Chama tawala cha BDP kilichokuwa madarakani tangu mwaka 66 kinakabiliwa na changamoto kubwa. Mbali na haya, kumezuka uhasama mkubwa kati ya rais wa zamani wa nchi hiyo Ian Khama ambaye amehasimiana na aliyemrithi madaraka Mokgweetsi Masisi, na badala yake ameamua kuunga mkono chama cha upinzani UDC. Botswana ni moja nchi inaonekana kuwa na utulivu zaidi barani Afrika. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Karibu watu milioni wamejiandikisha kupiga kura. Baadhi yao tangu alfajiri wamejipanga wakisubiri kupiga kura zao, wakiwa na matarajio kwamba zitaimarisha uchumi wa nchi na kupambana na ukosefu mkubwa wa ajira nchini. Ugomvi wa hadharani kati ya rais wa zamani Ian Khama na rais aliye madarakani Mokgweetsi Masisi umegubika kampeni nzima ya uchaguzi, jambo ambalo linaweza kuchangia katika maamuzi ya wapiga kura. Lakini Bwana Masisi anajiamini kabisa kwamba atashinda.
An overwhelming victory, overwhelming landslide, right?
Tutapata ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo. Nataka muangalie muone watu wanavyopiga kura na matokeo yakija.
I just want you to stick around and watch as people vote and the results come in.
Nina shauku.
I'm excited.
Muda mfupi tu baada ya kupiga kura yake, rais wa zamani Ian Khama ametangaza kuwa amekipigia kura chama cha Botswana Patriotic Front, chama kipya kilichojitoa katika chama tawala cha Botswana Democratic Party kilichokuwa madarakani tangu nchi hii ipate uhuru wake.
We've never had a situation like that. It seems that we've read about this in other countries where a head of state, a government uses the organs of states, the security organs of state, to go after its opponents.
Haijapata kutokea hali kama hiyo, ikiwa mambo tuliyosoma ambayo yanatokea nchi nyingine, ambako mkuu wa nchi, serikali wanatumia vyombo vya taifa kama usalama ili kuwafuatilia wapinzani wake, ni mageni kwetu nchini Botswana, na hiki ni kitu ambacho hatutaweza kukivumilia.
That is alien to us in Botswana. And that is something which we are not just going to accept.
Chama kikuu cha upinzani kwa chama tawala ni muungano wa vyama mbalimbali vya upinzani kinachoitwa Umbrella for Democratic Change. Hiki kinaamini kwamba kina nafasi nzuri ya kuchukua madaraka.
We are dealing with the Botswana Democratic Party that is a shadow of what it once was, that is groping in pitch black darkness, that has no manifesto, that has no path whatsoever, that offers no hope to the people of Botswana.
Sisi tunapambana na Botswana Democratic Party ambacho kimefifia kuliko vile kilivyokuwa. Kiko gizani, hakina manifesto, hakina njia yoyote ambayo itawapa matarajio watu wa Botswana.
Hakuna tofauti kubwa katika sera za wagombea, lakini chama chochote kitachoshinda kitakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kupambana na ukosefu mkubwa wa ajira na usawa nchini. Suluma Kasim, BBC.
Mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa Wazir Khamsin kwa habari za michezo. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura, na tunaanza Uhispania na sasa mechi kati ya Barcelona na Real Madrid itachezwa Disemba tarehe 18. Shirikisho la soka nchini humo limethibitisha mibabe hao wa Uhispania walikuwa wakutane kwa mchuano wa El Clasico wa kwanza msimu huu mwishoni mwa juma katika uwanja wa Nou Camp. Mchuano huu uliahirishwa kutokana na hali tete ya kisiasa eneo la Catalunya. Taarifa kutoka kwa kamati ya mashindano ya Uhispania imeamua mechi hiyo kati ya Barcelona na Real ichezwe mwezi wa Disemba. Uamuzi huu umetolewa baada ya kutathmini hali ya maandamano kwa sasa na pia kushauriana na timu zote mbili. Katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, hao hao Real Madrid walipata ushindi wao wa kwanza kwa kuwafunga Galatasaray ya Uturuki goli 1-0. Kwingineko, Tottenham nao walirudi kwenye michuano vyema kwa kuwacharaza Red Star Belgrade magoli 5-0. Manchester City nao wakaendeleza rekodi yao nzuri kwa kuwazima Atalanta kwa magoli 5-1 katika uwanja wa Etihad. Raheem Sterling alipata hat-trick katika mechi ambayo kocha wake Pep Guardiola alimsifia kama mchezaji mahiri sana. Mohamed Salah anarudi uwanjani leo wakati timu yake Liverpool ikiwa ugenini Ubelgiji. Anarejea baada ya kupona jeraha la kifundo cha mguu. Kocha Jurgen Klopp amewaonya mabingwa hao watetezi kuwa lazima wajiongeze hasa wanapokuwa ugenini ili kuepuka kuyaaga michuano hii mapema, hasa leo wanapokutana na KRC Genk muda mfupi ujao. Naye nahodha wa timu ya Tanzania Taifa Stars ambaye pia ni mshambuliaji wa Genk Mbwana Samatta anasema lengo la timu hiyo ya Ubelgiji ni kuwapa furaha mashabiki wao katika uwanja wa nyumbani.
Everybody is speaking about Van Dijk is the best defender, so they just want you maybe do something against him, you have to pass him, you have to dribble him.
Kila mtu anazungumza kuhusu Van Dijk, mchezaji mzuri wa safu ya ulinzi. Wanataka upambane naye, wanakuhamasisha umpige chenga, na nafikiri wengi wao watatazama hii mechi.
But everybody's talking about it, and I think a lot of them are going to watch the game tomorrow.
Lakini kama timu hatuangalii mtu mmoja tu, tunachotaka ni ushindi.
But as a team, we are not focusing on one player. We try to win the game.
Bondia Koplo Selemani Kidunda maarufu Mtu Mbaya ametolewa katika hatua ya robo fainali na mpinzani wake kutoka Syria Ghusun Ahmad. Bondia wa Syria alimshinda Mtu Mbaya kwa pointi. Kufika hatua hii ya robo fainali, Kidunda alifanikiwa kumdunda kwa pointi Munkhajar Batbatar wa Mongolia. Majaji wote watano waliafikiana kwa pointi hizo. Bondia huyo wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania awali alikuwa tayari amempiga kwa KO bondia Dapura Lianage kutoka Sri Lanka kwenye raundi ya pili ya mchezo. Naam Zuhra, ndo kama hivyo, bondia huyo anaitwa Mtu Mbaya wa JWTZ.
Majina mengine haya. Shukran sana kwa taarifa hizo za michezo.
Asante sana.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu Tanzania kuongeza umri wa mabinti kuolewa. Tunaanza naye Mercy Clemens kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema ni vyema ili wasichana wasome na kufikia malengo na ndoto zao huku duniani. Mikidadi Mtamike yeye anasema kwa maendeleo ya nchi yetu, ndoa za utotoni ni pingamizi ya kukua kwa wasomi, hasa wanawake. Na vile vile Eli Lisi anasema ndoa za utotoni zinaweza kuzuilika. Vipi kuhusu mimba za utotoni chini ya miaka 18? Anahoji huyo. Basi nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Naam Zuhra. Kwa habari hizo hatuna la ziada leo Jumatano. Hadi kesho majaliwa, mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono. Na we maisha.
Hatari.